Vigeregere. Ongeza makofi ya shangwe na vigeregere. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Fungua Biblia yako, tuambatane pamoja nami. Biblia yako katika Injili, katika kitabu kile cha Nabii Isaya. Fungua katika kitabu cha Nabii Isaya ile sura yake ya 24 mstari wa kwanza nitasoma mpaka mstari wa 5, alafu kisha nitasoma 19 mpaka 22. Nabii Isaya sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Neno la Bwana linasema hivi: tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya kuwa ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakaao ndani yake. Na itakuwa kama ilivyokuwa hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani. Kama ilivyokuwa hali ya mtu, kama ilivyokuwa hali ya mtumwa, ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake. Kama ilivyo hali ya mjakazi, ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake. Kama ilivyo hali ya anunuaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake auzaye. Kama ilivyo hali ya akopeshaye, ndivyo itakavyokuwa hali ya akopaye. Kama ilivyo katika hali ya atoaye faida, ndivyo itakavyokuwa hali yake ampaye faida. Dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hili. Dunia inaomboleza, dunia inazimia, dunia inawayawaya, ulimwengu unadhoofika, ulimwengu unazimia, watu wakao duniani wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria za Bwana, wamebadili amri, wamelivunja agano la milele. Na ule mstari wa 19 anasema dunia kuvunjika imevunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia kulewalewa imelewalewa kama mlevi, dunia nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi unailemea dunia. Dunia nayo itaanguka wala haitainuka tena. Pigie Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako tuko duniani. Hebu mshike mkono, mwambie tuko duniani. Mwambie mwenzako tuko duniani. Mwambie tuko duniani tunapita. Hebu mshike mkono, mwambie tuko duniani tunapita. Alafu mwambie walikuwepo wazuri kama wewe hawapo. Hebu mshike mkono, mwambie walikuwepo wazuri kama wewe hawapo. Walikuwepo wenye kiburi kama wewe hawapo. Walikuwepo waliopinda kama wewe hawapo. Mwambie jirani yako, mwambie tuko duniani. Mshike mkono, mwambie tuko duniani ndugu yangu, tuko duniani. Mwambie usijisahau tunapita duniani. Hebu mshike mkono, mwambie tunapita ndugu yangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Alafu mtikise, gonga naye, gonga naye, gonga naye kama unampenda. Gonga na wanyuma pia, gonga naye, gonga naye, mwambie sisi tuko duniani. Hebu mshike mkono, mwambie tuko duniani. Hebu mshike mkono, mwambie tuko duniani. Mwambie hizo bajaji zinapita hizo unazoziona. Mwambie hayo magari yanapita ndugu yangu. Mwambie hao wanawake wazuri wanapita ndugu yangu. Mwambie hao wanaume wazuri wanapita ndugu yangu. Hebu gonga naye, mwambie wanapita. Hebu mshike, mwambie wanapita. Haleluya, haleluya. Mwambie wenye mwanya kama wewe wanapita. Mwambie wafupi kama mbilikimu wanapita. Mwambie warefu kama mlingoti wanapita. Mwambie wanene mabonge hayo yote yanapita hayo. Hebu angalia, mwambie maua tu hayo yanapita. Hebu mwangalie, mwangalie. Mwambie walikuwepo wanaovaa gauni kama lako wanapita. Wenye madera kama ya kwako wanapita. Waliosuka nywele kama zako wanapita. Waliojiremba kama wewe wanapita. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie wanapita. Mwambie wenye fashion kama zako wanapita. Hebu mwangalie usoni, mwambie usijiringie ka fashion kanapita, kanapita hako. Mwambie usijiringie kanywele kako ndugu yangu, kanywele kako liko kasuka huko chini. Mwambie kanapita hako kanywele. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu angalia ni Miguu ya mwenzako, angalia miguu ya mwenzako, mwambie usijivunie tu miguu twako shosti. Hebu mwambie shosti, uto tu miguu uto tulikuwepo tu nzuri kama uto. Kama amevaa sendo, hebu kaangalia kasendo kake, angalia kasendo, mwambie Bwana, hata uto tundala tulipita, tulikuwepo kama uto tulishapita. Mwambie tunapita. Hebu gusa miguu ya mwenzako, gusa kama kwenda, mwambie tunapita uto. Hata kama na makucha marefu, wewe ashike hayo makucha, mwambie hata makucha marefu yanapita. Hebu angalia hata kama amepaka rangi, oh, yanapita. Piga Yesu, vinapita, vyote vinapita. Yesu anadumu milele, Yesu anadumu milele. Piga Yesu makofi na vigelegele, yeye anayedumu milele. Ongeza makofi kwake anayedumu milele. Haleluya, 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 haleluya. Yesu anadumu milele. Hata ujana wako unapita. Hebu mwangalie kama umekaa na kijana, mwambie hata bibi alikuwa binti. Mwangalie kijana uliyekaa naye, mwambie hata bibi alikuwaga binti. Hebu mwangalie, mwambie hata bibi alikuwa na meno kama yako. Hebu mwambie alikuwa binti, yameforonyoka yote, yamesoropoka yote, yamesoropoka. Hayo yanapita kwenye kamwanya kako, yanapita. Meno yako ya shaba hayo, umekunywa maji ya magadi hayo, umekaa kama Mchaga, yote yanapita. Uwe na kapua kazuri kanapita, uwe na tumacho twa kurembua tu. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie unajivunia nini sasa kama utotote tunapita. Mwangalie, mwambie tumacho utoto wako tunapita. Hebu mwangalie tumacho twake, anarembua utafikiri usingizi wa saa 6. Hebu mwangalie, mwambie utafikiri umekamatwa na usingizi wa saa 6. Hata uto tumacho tote tunarembua huko, tote tunapita. Hebu mwangalie na kagauni kake na kanywele kake kajicho mwenza, kote nako kanapita. Piga makofi na vigelegele Yesu anabaki. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie na kanywele kajicho mwenza, kamke mwenza, na katwende kilioni, katwende msibani, katwende mtoni, katwende kilioni. Yani hata kokote kale kafasheni kako kanapita. Oh, anabaki Yesu peke yake. Hii dunia anabaki baba yake ni Yesu, yeye anadumu milele. Vyote vinapita. Tumemleta Yesu anayebaki milele. Umwamini yeye peke yake. Ukimpata yeye umepata vyote. Piga Yesu makofi ambaye anadumu milele. Sikiliza nikwambie, hata hiyo pesa unayojivunia inapita. Walikuwepo wenye hela kama wewe, walikuwepo wenye vyeo wakubwa, wengine walikuwa marais wa nchi hii. Imebaki historia. Mwambie wenzako itabaki historia. Wanaheri walio na Yesu, wanaheri waliompata Yesu. Tuna heri tulio na Yesu, tulimpata Yesu, tuna heri. Mwangalie mwenzako sasa, mwambie tu step twako tutapita. Maana unapiga ka step utafikiri malaika ameshuka. Tu step tote tunapita. Umaarufu wako unapita. Yaani kila kitu kinapita. Yesu peke yake anadumu milele. Ndiye ambaye tumemleta hapa. Tumemleta Yesu ambaye anadumu milele. Sikiliza nikwambie, hata kama unajivunia hela, hata kama unajivunia uzuri, hata kama unajivunia mafuta, ukipaka mafuta yanaitika, ukipaka karolaiti na kupare, ukiweka lipushaini na shaini, ukiweka karolaiti na kupare. Sikiliza nikwambie, hii dunia unayoivunia inapita, hayo mambo unayoona yanapita, kila kitu unachokiona kinapita, hatabaki Yesu peke yake. Nakwambia hii dunia hii unayoona, hayo yote unayoona yanapita. Na walikuwepo wazuri kama wewe, walikuwepo wenye kiburi kama wewe, walikuwepo watu wakasema hao watu wanaohubiri injili wamechanganyikiwa. Na kuambia hatujachanganyikiwa, bali tunamfahamu Yesu alikotutoa. Hatujachanganyikiwa, nikwambie, tunajua tunakokwenda, tunajua tunakoelekea, tunajua tunaenda kurithi uzima milele. Hatujachanganyikiwa. Wewe ndio uliyechanganyikiwa na dhambi, wewe ndio uliyechanganyikiwa na umalaya, wewe ndio uliyechanganyikiwa na ulevi, wewe ndio uliyechanganyikiwa na ukahaba, wewe ndio uliyechanganyikiwa na bangi zako. Hatujachanganyikiwa, bali tumechanganyikana na damu ya Yesu. Hatujachanganyikiwa, bali tumechanganyikana. Wao waliochanganyikana na damu ya Yesu wako wapi? Tumechanganyikana na damu ya Yesu, tumechanganyikana. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua, yani kwenye mtaa huu Kwenye mtaa huu hakuna dada mwenye shepu kama mimi. Kwa hiyo nikipita watata wakaka wanajigonga, nikitikisa makalio wanajigonga wote, nikipita kwa bodaboda wanajigonga, nikienda kwa bajaji wanajigonga, nikipita kwenye mtaada hata waume wa watu wananitokea, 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 hata waume za watu wananitokea. Mimi yani ni mzuri. Sikiliza nikwambie dada yangu, wewe sio mzuri. Wameona wewe ni wa bure, hata kama hana hela, wameona wewe ni wa bure. Ndio maana kila mtu anakufuata. Wameona wewe hata hujiheshimu, ndio maana unao wengi, ndio maana unao wengi. Ungekuwa unajiheshimu, wameona wewe hata bure. Wewe ni bure bure, wewe ni kende, wewe ni pagara la mjini. Mwambie mwenzako pagara la mjini. Mgeuke mwenzako mwambie pagara la mjini. Hebu mwangalie vizuri mwenzako mwambie pagara la mjini. Unafahamu pagara la mjini? Pagara la mjini lina matatizo. Wabodaboda wa kibano wanaenda kukojoa, waisi wa kibano wanakojolea humo, wabajaji wa kibano wanakojolea humo, wasafiri, maana liko katikati ya mji, alafu ni pagara. Pagara la mjini, watoto wanatitia humo, vijana wanatitia humo, wabibi wanatitia humo, wasafiri wanakojolea humo. Cheki ulivyokuwa kama pagara la mjini, kila mtu anakusomba somba kwenye kijiji chako, wote wanatitia humo, kila mtu anakojolea humo. Mwangalie mwenzako mwambie umekaa kama pagara la mjini. Pagara la mjini alichague, maana halina kufuri, maana halina kufuri. Wanaingia tu, wanaingia, wanaingia kama pagara la mjini. Hebu mwangalie mwenzako aliye na pagara la mjini, cheki ulivyokaa kama pagara la mjini. Pagara la mjini lina mkosi, hata msafiri tu akitokea Mkinga Makete anaingia, akitokea Mnyakyusa Njombe anaingia, akitokea anaingia, mwambie mwenzako anaingia, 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 oh, anaingia, oh, mle anaingia, wasio na meno wanaingia, oh, wapiga debe wanaingia, oh, Pagara la mjini we. Cheki, ukiona anaona aibu, angalia sura, ukiona ameanza kumshuka, ndio pagara la mjini. Yeye anajiona mimi ndio mzuri, maana kila mtu ananilizia mrusi. Wanakulizia wewe ni bure, hata kwa mkopo wanakopa, hata kwa mkopo, kwa sababu wewe ni bure, wewe ni pagara, huna kufuri. Angalia mwenzako, mwambie kanunue kufuri wewe. Kufuri ni Yesu. Tumemleta Yesu ambaye ndiye kufuri. Tumemleta Yesu ambaye ndiye kufuri. Pigia Yesu makofi. Aliye kufuri, haleluya. Yesu ndiye kufuri. Pole. Mwangalie mwenzako mwambie pole pagara. Pagara la mjini wewe. Wewe pagara. Kila mtu anaingia. Mambwa yanaingia. Mabundi, paka, mpaka ulime pagara. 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 Mwe pagara. Tunajivunia uzuri wakati ni pagara. Mpaka jini linaingia. Unajikuta tu una pepo la mahaba. Unazini hata usiku. Kumbe kwa sababu wewe ni pagara. Aliye na Yesu pepo haiwezi kumfuata usiku. Hata kama ingekuwa namna gani, hawezi kufuata usiku, maana amewekwa ulinzi. Haleluya. Ndio maana wanakutongoza mchana, ukiwakataa mchana wanakujia usiku na wanalala na wewe hata kama ni usiku. Lakini aliye na Yesu mchana hawaingie, usiku hawaingie, wachawi hawaweze, mapepo hayaweze, majini hayaweze, kafara haviweze, rapasaka, majini hayaweze, hata hiyo mizimu yenu haiweze. Hey! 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 Pagara we umemfanya mama watu anasema sema tu njiani, tafikia amekuwa kichaa, kumbe ni kwa sababu yako. Yaani Amina anamwambia, Amina anamwambia, anamwambia. Unamuuliza we mama, unauza nyanya, sasa unaongea na nani? Amina, yani Amina.
Ngapi? Yaani Amina. Amina mimi ndio kunifanyia hivi Amina. Wewe mama, umemfanya mamako mpaka amekuwa kichaa. Wewe pagara wewe wa Rupeta wewe. Rekebika, tumemleta Yesu. Acha hiyo tabia, utampa vidonda mamako. Ndio kumsababishia mamako awe anasema sema peke yake. Mama watu anaongea kila kitembea anaongea peke yake, utafikiri kichaa. Kumbe Amina amekuwa pagara. Maana mama watu anafikiri huyu ndio mkwe. Anasema huyu mko wangu. Akaanko huyu. Anasema mma ikwisu mpimba. Huyo ntari akayu ikwisu mpimba. Analeta mpimba ikuleta ntari. Ikuleta nsekere. Mama watu wanasema ponko iko kunko. Na kafanya mpaka bado uelewi nani ni nani ndo ambaye atakuwa mko, nani ambaye atakuwa baba mkwe ni nani, maana uelewi. Anatuletea kembamba, anatuletea vinene, unakuwa kama pagara. Badilika. Sikiliza nikwambie, Nabii Isaya anatoa unabii, na Isaya alikuwa anaongea na Mungu. Mungu anamwambia sikiliza Isaya, dhambi ilipoingia duniani, nikwambie, dhambi ilipoingia duniani, duniani kulikuwa na amani, duniani kulikuwa hakuna kuuana. Leo watu wanauana. Duniani kulikuwa hakuna kusalitiana. Leo watu wanasalitiana hata kwenye ndoa. Leo mtu yuko tayari kuacha mume wake akaenda kuchukua talaka. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie una akili sawa sawa wewe. Umebadilisha na mke na karatasi, umebadilisha na mume na karatasi. Kanaenda nyumbani. Baba, nimemleta huyu ndio mume wangu mtarajiwa. Ndio hapa. Baba watu wanafurahi, amen. Mama, nimemleta mke wangu mtarajiwa, ndio huyo hapa. Haya, wanaanza kuishi, wanaishi. Anafika njiani, anasema kama ni talaka tutapeana. Yaani kama sikuweza. Zimenyamaza, elimu zimenyamaza, umaarufu umenyamaza. Akaangalia, akiangalia kuzimu hakuna mtu, akiangalia duniani hakuna mtu, akiangalia mbinguni hakuna mtu. Oh, akasema nimeingiliwa, naona hapa hakuna anaweza kwenda kuokoa. Hiki kiumbe kimekuwa hatari, hakuna anaweza kwenda kukiokoa, maana wanabakana wao kwa wao. Akaangalia dunia, akaona baba yuko radhi kumbaka mtoto wake. Akaangalia dunia, akaona mwanamke yuko tayari kumuua mume wake. Akaangalia dunia, akaona watu wako tayari kusababisha ajali, watu wako tayari kuvua, anaua kwa sababu ya vyeo. Ya Mungu akaangalia, akasema nimeingiliwa, nifanye nini sasa? Akaangalia, akakuta hakuna aliye sawa, akakuta wanadamu wanatembea uchi kama wanyama. Akaangalia, akakuta wanadamu wanaweka sheria ya ndoa jinsia moja. Akaangalia, akakuta wanadamu wanafanya usagaji. Akaangalia, akakuta wanadamu wanafanya usagaji. Akakuta wanadamu wanatembeza ushoga. Akaangalia, akasema dunia imekwisha. Akakuta wengine wanaimba kanisani lakini bado ni wachawi. Akaangalia, akakuta wengine wanaimba lakini ni wazinzi. Akasema nifanye nini? Akainuka mwanaume, akainuka mwanaume, akasema nitume mimi, hiyo ni cha mtoto, nitume mimi. Akainuka jina lake Yesu, akainuka super power, akainuka super power, akainuka komando, akainuka babara, akainuka mwanaume wanaume, akasema nitume mimi, nitaenda kumuondoa yule kijana anayefanya usagaji, nitaenda kumponya yule binti aliyekamatwa na mapepo. Akainuka jina lake Yesu. Piga makofi kwake aliyeinuka, piga makofi kwake, ongeza makofi ya shangwe, ongeza makofi ya shangwe, piga Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Mungu akaangalia, Yesu akasema nitume mimi. Yule binti anapata shida, nitume mimi. Yule mwanamke anapata shida, nitume mimi. Ndio maana akatuokoa na sisi, akatuleta na sisi. Usione tunahubiri, Bwana alituokoa, alichukua gharama pale msalabani. Ndipo Isaya anasema dunia kuvunjika imevunjika. Ukitaka ujue dunia imevunjika, ukitaka kwenda kupata kazi lazima uzini na bosi wako, ujue hapo ndio dunia imevunjika. Ukitaka uone dunia imevunjika, utaona wachungaji wanafungisha ndoa jinsia moja, utajua hapo ndio dunia imevunjika. Ukitaka uone dunia imevunjika, utaona wenye viti wa kwaya wanazini na kwaya sauti ya pili, ndipo utagundua dunia imevunjika. Ukitaka ujue dunia imevunjika, watoto wanapiga wazazi wao sasa hivi, wako tayari kumuua ili wapate hela. Ukitaka kugundua dunia imevunjika, hausigeo ananyang'anya ndoa ya mtu. Ukitaka kujua dunia imevunjika, angalia watu wanapata shida, watu wanapata shida. Kama ikupasuka imepasuka, kuwayawaya na wayawaya. Dunia imejaa giza, dunia haina mwelekeo. Sikiliza mama yangu, pamoja na hela, pamoja na umaarufu, pamoja na kwaya, lakini zingatia kuwa na Yesu. Zingatia kuwa na Yesu ndio cha kwanza. Cha kwanza ni Yesu, mengine yanafuata. Cha kwanza ni Yesu, mengine yanafuata. Pamoja na uchungaji wangu hainanisaidii chochote, ila Yesu ndiye atakayenisaidia. Pamoja na uchungaji wako haitakusaidia kwenye uchungaji, pamoja na kupiga kwako kinanda, pamoja na kupiga kwako gitaa haitakusaidia. Utakuwa mpiga kinanda wa mchongo ambaye amejaa uzinzi ndani yake. Tunamleta Yesu anayeokoa. Sharti ni moja, wachungaji kuokoka, wapiga vinanda kuokoka, wainjilisti kuokoka, wazee wa kanisa kuokoka, wahubiri kuokoka, wao kuokoka, waye kuokoka, watu wote kuokoka. Sharti ni moja, kuokoka. Mwambie wenzako kuokoka, mwambie wenzako kuokoka, mwambie wenzako kuokoka. Waimba kwaya kuokoka, wapiga debe, wavuta bangi, mamaraya, wanakwaya, wachungaji, mashehe, maimuna, wote hao. Mwambie mwenzako, wanandoa, masingomaza, madada kwa kuokoka, walevi, waimba kwaya, wapiga stepo, kuokoka, tutoto, wachawi. Piga Yesu makofi kuokoka. Dawa ni moja, kuokoka. Wewe vutaga gitaa lako bila kuokoka. Cheki, naomba niangalie, utafikiri mlango umebana kapanya. Kuokoka. Mkazia macho. Angalia mwenzako. Mwambie kuokoka. Ajenda ni moja. Maana dunia imewayawaya. Maana dunia imevunjika. Dunia imekaa upande. Dunia imekaa upande. Kama gari iliyovunja St. Borit. Shawahi kuona gari iliyovunja St. Borit? Inakaa za humu yani. Dunia imekaa za hapa. Imekaa tu za hapa hii dunia. Maana ukiingia makanisani yote imekaa tu za hapa. Wanakwaya wamekaa tu za hapa. Yaani hakuna aliyekaa sawa. Wote wamekaa kama mabaga fresh. Tumepigika ni mabaga fresh. Wote wamekaa wamepigika. Utafikiri wote wamekaa dunia ilivyoharibu watu. Wote wamekaa tu sasa, sijui nikagongee nyanya. Sijui nikagongee banana. Cheki walivyokaa. Mwangalie mwenzako. Wewe usijifanye kama mtakatifu. Dunia imekaa, haijakaa sawa. Walio sawa ni yule aliyeokoka. Yule aliyeokoka. Yule aliyeokoka. Wasafi wa hapa mkikataa, wasafi wa kule wataokoka. Sikiliza nikwambie, ni yule aliyeokoka. Wasafi wa Rupeta mkikataa, mkiendelea kuabudu mizimu, wasafi wa Iyunga wataokoka. Wanyakyusa wa Iyunga mkikataa, Wanyakyusa wa Kiwira wataokoka. Sikiliza nikwambie, vijana wa bodaboda mkikataa, vijana wa bajaji wataokoka. Sikiliza nikwambie, wao wote mkikataa, tutaokoka sisi mara mbili yake, maana tunamjua Yesu. Watakaookoka mara mbili yao, piga makofi kwao, tutaokoka na tutaokoka tena na tutatubu tena. Wewe ubaki na dunia hiyo hiyo, ubaki na dunia ambayo inakudanganya. Cheki kamke uliko nako kana kudanganya, kaizi kaizi baraa kaizi. Kwanza tu kameuba, hata majina kwenye simu baraa. Kwambia juzi kameandika ndokanya mkaa, majina yote ni mkaa. Unajiuliza we, mkaa ni mtu?
Nasema au ni mkaa, analeteaga mkaa. Hakuna cha mkaa hapo, kaizi yako. Ngeukie mwenzako. Mwambie majina ya kwenye simu yako yote yanaeleweka. Kafute, mwambie mwenzako kafute. Hiyo mkaa, sijui mkaa, sijui vikoba. Kafute huo mkaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambazi mkubwa wewe. Nasema tunaenda kukaa vikoba, kumbe unaenda huko. Na nyie wanaume, wanaume mpo? Wanaume! Wanaume! Umeacha bajeti nyumbani. Check unaponifuatilia mwanzo, umeacha bajeti. Kuna wanaume wanajua tu kuzalisha, haliachi bajeti nyumbani. Nimekaa tu hapa nimetulia. Kama watu wanaendelea kuteseka kule. Acha bajeti nyumbani. Tasikia mimi sina hela. Kumbe nina hela. Watoto wako unasomesha katika viebobo, shule ya msingi Rupeta. Watoto wa Kimada unamsomesha international. Alafu dunia imeshaharibika hiyo. Dunia imeshaharibika hiyo. Dunia hiyo imeharibika. Hebu mwangalie mwenzako wanaume, mwambie umeacha bajeti ya leo tumeacha. Wewe wenyewe umeondoka deshi, ila hela anazo. Cheki alipokasirika. Peleka bajeti, usijue kuzalisha tu, ujue na kulea. Ujue na kulea, acha kuzalisha zalisha tu. Watoto wenyewe wanazalisha tu kama trend. Watoto wenyewe wameongozana kama shanga za Mchaga. Ushawahi kuona shanga za Mchaga? Umeorodhesha mtoto hata akaeleki kako wapi kakubwa. Ukitaka tu kuona kakubwa unahesabu meno. Mwangalie mwenzako. Haleluya. Haleluya. Dunia imeharibika. Dunia imevaa sketi. Dunia imevaa raizoni. Dunia ina wayawaya. Dunia haijakaa sawa. Dunia inasindiria. Dunia ina heleni. Dunia ina suruali. Dunia unayoiona hii imevaa laizoni. Hii dunia unayoiona imevaa sikonkonko. Sikonkonko. Nazifahamu sikonkonko. Dunia ndio imevaa. Kwa usiichezee. Inakongoa na kasikonkonko. Walio na Yesu ndio watakaopona. Walio na Yesu ndio watakuwa salama. Walio na Yesu ndio, na Yesu ndio tutakuwa salama. Hata ingevaa laizoni, hata ingevaa kasikonkonko, hata ingevaa chochote, hata ingevaa vyovyote, tulio na Yesu ndio tutakuwa salama. Piga Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Fedha zako unatafuta zote zinaishia kwa vimada, zote zinaishia kwenye ulevi. Mpaka leo umepanga nyumba. Usifikie hayo ni maisha ya kwako. Dunia imekupiga wewe. Tumemleta Yesu anayesaidia hata kupanga bajeti. Sikiliza, elimu yako haitakusaidia. Elimu yako haitakusaidia bila Yesu. Wapo wenye elimu wanalala mitaroni. Elimu yako haitakusaidia. Wapo wenye elimu wameacha wake zao. Elimu yako au maarufu wako hautakusaidia. Mama mmoja tulikuwa tunafanya naye maombi, mume wake ana elimu kabisa, ni kiongozi mzuri ambaye siwezi kutaja kiongozi namna gani na jina gani, lakini yule mama tuko naye tunasali fellowship na tunafanya maombi, lakini kila siku akifika tukisema tuombe, tunaanza kuomba, tunasema tunaombea nchi yetu ya Tanzania, Tanzania iwe na amani. Yeye anaanza kulia kwa maombi ya machozi, anaomba muda mrefu, wenzake tumesema amen, yeye bado. Tunajiuliza anaomba nini? Kumbe analia. Sisi tunaombea Tanzania, yeye anaombea mume wake. Ngeukia mwenzake, mwambie na wewe si ndio ulivyo. Mchungaji anasema tuombee jamani kanisa, yeye anaombea ndoa. Mnapishana. Kuna yule mama kumbe baadaye mwenzetu mmoja akapata ufunuo, akasema bado unalia na unaomba muda mrefu. Tunaombea Tanzania unalia. Tukisema kanisa unalia. Tukisema tu unalia. Kuna nini? Akasema mwenzenu nina shida. Mwenzenu nina shida. Mimi hapa mume wangu ananitesa. Mume wangu ni mlevi, mlevi, mlevi wa kutupwa. Anasema kila nikirudi nyumbani, nikikaa nyumbani, tunakaa mle ndani. Tukikaa mle ndani, utafikiri vilabu vyote vimehamia mle ndani. Kula.
Hajui. Ndani mle pombe utafikiri kilabu chote kiko ndani. Kulala akanguruma, labda hata ukipita nje unafikiri ni gari inapandisha mlima Iwambi. Tusikia tu mtu amelala hapo. Ngeukia mwenzako. Akibadilisha pozi, akibadilisha pozi, akibadilisha pozi, anarudi kwenye pozi, pozi lake lingine, anarudi kwenye pozi lingine, anaanza kula. Yeye kula na mtu anatafuna. Yule mama akasema, kweli kishtuka namwamsha. Wewe kuna nini? Anasema usiniamshe, niko kwenye ndoto. Anakula. Tukamwambia mama, kumbe hii ndio shida yako. Kwa nini usiseme? Kwa nini usiseme yuko Yesu hapa? Kwa nini usituambie hii jambo ni dogo? Tueleze kumbe una shida hiyo. Sikiliza nikwambie, kama kuna jambo linakusumbua, sema leo, semelea kwa Yesu. Mwambie Yesu, hapa kuna mtu ananisumbua. Tukamwambia mama, usijali, hebu sema. Kwa hiyo unataka tufanyeje? Nataka aache pombe. Tukasema nataka aache pombe. Mmoja akasema hao hawachaki. Hawachaki ovyo ovyo mpaka wapigwe. Wakutane na jambo ndio wataacha. Kwa hiyo unataka apewe nini? Maana Sauli alikuwa mbishi. Ili aache ubishi wake, Yesu alimpiga kwanza upofu. Alipoona Yesu amekuwa mbabe kwa ajili yake, ndipo akasema, wewe ni nani unayeniudhi? Ndio akaelewa kwamba Yesu ni mbabe kuliko yeye. Na tukasema huyo ni mlevi. Unataka afanyiwe nini ili apigwe agundue kwamba nani? Mungu yupo na Yesu anaweza. Akasema wakina baba, samahani wakina baba, nikae chini kwa ombi lenu hilo. Yaani nachotaka yani mimi. Sisemi kabila lake. Anasema isinguyoba hapa. Sijasema kabila. Wewe ndio una kielele cha kutafsiri. Isinguyoba hapa. Ngote linga awe urwara. Awe kuhara. Kasema ombi gani? Vindu vingi. Sijui. Tukamwambia sawa, ombi dogo. Jamani, tuanze kuchukua silaha. Sisi hatuna kama wewe. Sisi sio waganga wako wanaokuambia kichwa kama nguruwe, kwa wajinga ndio wao. Sisi tuna wastaarabu. Tukaanza tu mwamba we neema kwako nitajificha maji yari one. Tukapiga pambio yetu tenzi 58, tukaingia kuomba. Tukasema mwanaume Yesu ingilia kati. Sisi hatuna manyanga wala hatuna maji yale upako ya kupakana huko wanapokupaka paka. Mwangalie mwenzako mwambie umekupaka paka paka umepaka. Umepakana wewe mpaka mmepakiana kwenye nani mpaka kule mmepakiana. Ngeuke mwenzako mwambie sisi hatunayo. Wewe umekimbia kupakana wewe. Wamekupaka. Wamekupaka. Wamekupaka ukapakika, mkapakana mpaka kule mkapakana. Sisi tu ni damu ya Yesu, ni jina la Yesu super power. Basi inatosha, wala hatuna maji ya upako. Cheki ulivyojaza ndani utafikiri mganga wa kienyeji. Umejaza maji ya mtume. Mtume wa Dar es Salaam yapo, mtume wa Mwanza yapo, mtume wa Mbeya yapo, chumvi ya Sokoine ipo. Geukia mwenzako. Ukiona naona aibu, yapo, yapo ndani, yapo. Yapo, ukae tu kimya. Wewe unaona anavyomshuka anayo. Yaani ameweka kama mganga wa kienyeji. Ya biashara yapo. Ameyapanga kule chumbani. Na hataki watoto waguse. Mafuta ya upako ya biashara yapo. Ya uzuri, ya ndoa.
Ya nguvu za nani? Sema za nani? Yaani usimalize, weka nani atajaza yeye. Mwambie pole. Tumemleta Yesu, analeta hata nguvu za nani? Yesu anaweza. Anaweza tena hata heshima. Tumemleta Yesu, yeye ndiye baba lao. Yule dada akasema nataka awe anaharisha. Akasema nataka awe anaharisha. Akasema sawa. Tukaomba, tukaomba, tukataja na jina lake. Tulipomaliza kuomba, akarudi nyumbani. Yule mzee kama kawaida yake anapiga kitana, anachana nywele ili tayari jioni kumefika. Tena mzee mwenyewe ni msela yani. Anachana yani, anachana kisela. Anamwambia mama Pendo, jioni yani narudi. Mama Pendo watu wanasema sawa baba, aende wapi? Amwachie nani? Si wa kwake. Anaitika tu. Sikiliza, ukiokoka Yesu anakufundisha hata kuishi kwenye ndoa. Yesu anakufundisha hata kuishi na mlevi ili abadilike awe mtakatifu. Sikiliza, ndio maana wewe hujaokoka, ndio maana unataka kuachika, au ndio maana uliachika. Sikiliza, ukiolewa umeolewa, kaa hapo. Ukikaa hapo, kaa na Yesu. Yule ambaye amekaa vibaya, Yesu akiingilia kati atamrekebisha yeye, atamweka sawa. Sio mpaka uondoke kwenye ndoa. Sikiliza, mama watu anaongea kwa uchungu, anasema akirudi amelewa, anafungulia mlango kwa mateke, anaingia na maviatu, naanza kumvua, namsafisha. Ni wa kwake, afanyeje? Ampeleke wapi? Ni wa kwake. Ila anasema naamini Yesu atambadilisha, kwa sababu ameweka imani kwa Yesu, hajaweka imani kwa waganga, hajaweka imani kwa kumpa limbwata kama wewe ulivyomwekea kwenye chai. Keki ulivyomwekea kwenye chai ndo analala huko huko. Ulimwekea hawai kurudi ndo analala. Ameahirisha na kurudi. Sijui umepata faida gani? Ukamwekea tududu we ndo amehamia. Ameshahama. Na tududu twako toto umeweka kwenye chai, kwenye sambusa, umeweka, umekaangizia we kwenye mafuta. Amehamia. Tunakwambia dawa ya Yesu ipo ya kukamata huyo mwanaume. Tukaomba, asema mama Pendo kama kawa baadaye akawa anaenda anatembea. Anapoenda yule mzee, alipofika jirani na kilabu, akaangalia kile kilabu, akafika, harufu ya pombe ikasikika. Ilipofikika harufu ya pombe, akasimama, akasikia tumbo linaunguruma. Utafikiri treni ya Iringa ndio inapishana kupiga honi. Akasema hapa naona mawe. Utafikiri ulikuwepo. Hapa naona mawenge yani. Akasema lakini hamniwezi yani. Akafikiri anaweza kapingana na nguvu ya Mungu. Akasema hamniwezi, ngoja nijianze. Akarudi nyuma, anajianza, akakimbia. Alipofika mlangoni penye klabu ikaunguruma, akawa na mawenge. Akawaambia wenzake, akawaangalia wenzake, akasema wameniroga yani mimi hapa. Wenzake akasema shuka ukae sasa, chukua fwemfwe. Mnaifahamu fwemfwe? Piga fwemfwe ya chimpumu hapa. Chukua fwemfwe. Anasema tulieni hapa. Nahisi kuna mwanga hapa yani. Piga fwemfwe hata pafu moja mwanangu. Anasema tulie, naona wenge. Akajifanya ndio mjanja kama wewe unapojifanya mjanja. Likaunguruma sana sasa, likaunguruma, utafikiri ndio gari ile inapandisha kwenda kule Kawotere, ndio linapandisha sasa liendage Chunya kule. Likaunguruma, likachana na mbao, utafikiri mbao zimechanwa Iunga kwa seremala, tente kwa chawe fundi sofa. Mwambie mwenzako mbao zikachanika.
4x4 na 2x2. Mbao zilipochanika zikaanza kushuka mbao, wenzako wasema, mwanangu, mbona kama hii dalili hii kimpumu kimebadilisha staili ya harufu? Hii kimpumu hatuelewelewi. Leo hiki kimpumu mbona staili yake hatuielewi? Akasema, wanangu, nimewambia nimerogwa. Nimerogwa yani. Akasema, kwa hiyo tufanyeje? Sasa tulie. Mimi nitapambana, nitapambana. Hawanijui yani mimi. Kama ndo kijana mwenyewe afu ndo dingi mwenyewe. Sema sawa. Akakaa. Alipokaa mwenzake yule mwenye klabu anasema, mbona humu ndani kuna harufu? Wanamwambia sijui kimpumu gani ulichotupikia leo. Hawaelewi kinachoendelea. Na aliyechana mbao amekaa nazo tayari, sijui ametulia nazo kimya mbao zake. Mgeukie mwenzake mwambie alikaa kimya na mbao zake. Kama ulivyokaa na kauzinzi kako, umemshikilia tu huyo kimada, unasema nikimwacha sasa ndiye aliyenipa nani smartphone, ndiye aliyeninunulia brezia, ndiye aliyeninunulia sindiria. Sasa nikimwacha sasa na ka smartphone sasa nitapata wapi na ka smartphone? Wakati huyu ndio wangu. Mungu ndio anayejua. Anajifarijia dhambi. Mungu ndio anayejua kwamba mimi maisha ni magumu kwangu kama binti, sina wa kuniwezesha kwenye hiki chuo. Najua tena chuo ada yenyewe pale Pagala. Akajifariji, amekaa. Ghafla wageni wakaja wasio na taarifa, wakaanza kusikia leo mbona pana meza yao ile ya kimpumu imejaa nini pana nini yaka mengine anadondokea mwenye pombe, mara wanakunywa tena, hawaelewi kinachoendelea. Kumbe ametulia kimya. Mgeukie mwenzako mwambie, ungekuwa wewe ungeinuka. Wakatulia, wanakunywa vichafu, ametulia kimya hapa mpaka jioni, wenzake wote wanaondoka. Mwenye kilabu anasema, we ondoka, tufunge kilabu. Amekaa tu. Kwanza muda umefika, we saa 12 si ndio unaondokaga? Amezatula maso makubwa vile. Akasema nakufungia. Akasema tulia, usifunge, yani hicho ni kipengele kingine cha kufungiwa. Dhambi inaaibisha. Mwambie wenzako dhambi inaaibisha. Wewe jifanye mjanja na mume wa mtu, watakufumania. Na hili ni neno linatoka viwanjani kwa neno la Bwana. Watakufumania katika jina la Yesu, na itakuja kukuaibisha, na itakuja kukuaibisha, itakuja kukuaibisha. Wekaga na dhambi, unafikiri unaifuga dhambi, ukiifuga inaibukia pabaya. Dhambi ukiifuga inaibukia pabaya, itakuja kuibukia pabaya na kufa na unaondoka na jehanamu naenda. Ni heri ukubali leo, mkubali Yesu Kristo. Imemwaibisha baba watu mpaka anaogopa kuinuka. Baadaye akainuka, akaenda chooni, akakaa kule chooni, akatoa simu, suruali sasa huko utafikia amekalisha mawe ya mlima Levi, akanyanya. We mama Pendo, sijasema kabila, mama Pendo, ulikoku ndikukaja. Kindambi bimbi kimbia haraka haraka mama Pendo, kindambi bimbi mama Pendo, fiki shanyagi nyari shanyagi nyari shanyagi nyari.
Keni surubali pala. Nanikile pala. Utwara surubali upilike. Nifila tunabike panja pala. Mama wa watu amwachie nani? Na suruali na viatu. Fikia hapo koku. Kinda kwacho, kwacho. Hapo. Dhambi, dhambi na matatizo. Dhambi na matatizo. Mama watu hajaifika hata vilabuni. Hajui hata choo iko wapi. Kwacho koku. Kinda ilo mkaa huku. Koku. Kwise. Isurubali kwise nando. Ujireke. Twere hichi hapa. Keta huku. Uri mwana keta huku. Mwambie mwenzako, mwambie keta huku. Fika keta huku, keta huku. Naomba usimame.
Pigie Yesu makofi na vigelegele kama umebarikiwa. Haleluya. Yesu hafananishwi. Yesu halinganishwi. Yesu anaweza. Yesu anaokoa. Nikuombe kama tulikuwa pamoja na wewe. Nimebalansi hata muda, sogea ili tuombe pamoja na wewe. Ondoka kwenye kiti, sogea kama hapa, kama ilivyo kawaida yetu. Sogea hata hapo vijana, tusogee hapa. Nyie mmeacha bajeti nyumbani, hamjafanana kama huyo wanasema mwiseni surubali. Wewe kama ni wale wa mwiseni surubali utaondoka, lakini kama wewe unajijua wewe sio mwiseni surubali utakuja. Wapigeni makofi wazee pale, vijana hapo wanakuja, wao sio kama wale. Bwana Yesu asifiwe. Sogea, sogea, mwambie mwenzako tusogee. Hebu mshike mkono, mwambie tusogee. Sikiliza, yule baba, adhabu hiyo ya kujiharishia ilimfanya aache pombe mpaka akamuuliza mke wake, hivi huyo Mungu wako ni nani? Na mimi nahitaji niende kusali. Sikiliza, mpaka leo hanywi pombe. Unamchezea tu wa kwako, umekosea tu mahesabu. Unaishi na mtu hajaokoka alafu umeokoka, peleka madhabahuni. Alafu unaishi na wewe hujaokoka, wote hamjaokoka, alafu nataka Yesu akusaidie. Eti tunasema mimi ni mwimba kwaya. Kwaya haikusaidii kuokoa mume wako aliyetekwa. Yesu peke yake ndiye atakayekusaidia. Mwamini Yesu jioni ya leo uone atakavyokuokoa, na atamuokoa na mume wako, atamuokoa na mke wako. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Ni jambo gani linakusumbua? Umedharaulika mpaka kwenye kijiji, unafananishwa na mapagani ambao tunaonyeshea mifano, lakini ukimpata Yesu atakutengeneza upya. Hata hao vijana wanaokufuatia, wanaokurubuni, wanaotamani kukupa tu magonjwa, ukimwamini Yesu hao vijana hawataonekana tena, maana nguvu ya Yesu itakuwa inakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini Yesu. Narudia tena, mwamini Yesu peke yake ndiye dawa. Dunia hii imevunjika, dunia imeharibika, kila eneo hofu tu, mashaka, chochote unachokifanya ni kuogopa. Kwa sababu gani? Dunia haijakaa sawa. Ana heri aliyemwamini Yesu Kristo. Tuna heri tunamtegemea Yesu Kristo. Na leo jioni ya leo, amua kwa moyo wako mwenyewe, ili uweze kuiweza hii dunia lazima uwe na Yesu. Sio elimu tu, sio maarifa tu, sio fedha ulionayo au maskini ulionao, lakini Yesu ukimwamini hapa, yeye amesema atakayenikiri mbele za watu nami nitamkiri mbele za Baba yake. Sasa wewe unamdharau mbele za watu, na yeye siku ya mwisho atakudharau. Na nimekuambia hii dunia tunapita na mambo yake yanapita. Bwana Yesu asifiwe. Hebu thubutu leo kwamba na mimi nimwamini Yesu Kristo. Tatizo lako litaondoka, shida yako itaondoka, ndoa inakusumbua itakaa salama. Aidha ni biashara, lolote unalolishika unakuta una feri, lolote ukisubutu unashindwa, ni kwa sababu hujamweka Yesu katika maisha yako. Mwamini jioni ya leo, usione kama tumepotea, tunajua uzuri wa Yesu. Funika macho yako niombe. Funika macho yako, mheshimu Mungu. Baba Yesu Kristo, mwana wa Mungu, wewe ndiye uliyeumba dunia, na dunia ilikuwa imestarehe, wala haikuwa waya, wala haikuwa inayumba yumba, wala haikuwa na ndoto mbaya kama nazoota huyu binti.
Wala haikuwa na matisho hayo yanayomtishia. Dunia ilikuwa na amani kabisa. Shetani ndiye aliyeingiza dhambi, na dhambi ndiyo iliyoleta shida hizi. Lakini asante Mungu Yesu Kristo ukamtuma akaja duniani kutuokoa. Na ndio maana hata leo umeacha vyote, umeleta mkutano hapa Rupeta, ambapo yamkini tungeweka hata pale Iyunga barabarani, lakini umeleta huku Rupeta. Yamkini ni kwa ajili ya yule binti, ni kwa ajili ya huyo kijana, ni kwa ajili ya ndoa ya huyo mama, ni kwa ajili ya huyo baba ambaye familia inamsumbua, ametelekeza mpaka familia, amehama, ameenda hadi kwa vimada. Nani anaweza kuingilia kati? Mama mkwe amesuluhisha, amechoka, lakini Yesu ukiingia ndani, wewe ukisuluhisha inakaa sawa. Kweli dunia hii Bwana, pasipo wewe hatuiwezi. Tunahitaji msaada wa kwako Yesu, tunahitaji neema ya kwako Yesu, kwa kuwa injili ni uweza uleta wokovu. Okoa ndoa yule mama, okoa utu wake. Wengine mpaka wamemcheka, wengine mpaka wanamdharau, mpaka amejikatia tamaa, lakini leo sasa rejesha moyo ndani yake, ajue ya kwamba Mungu unampenda, na ndio maana nimesema juu ya maisha yake ribo santarabakoriate rikikasantoria boya mandero kosekete rinarabakoria basaka kantaraboikoria nerabasa. Ewe ardhi ya Rupeta, ruhusu watu waende kwa Yesu. Yafaa nini watu kuwa hapa alafu hawajamwamini Yesu? Wote hawa ninatamani wamkiri Yesu kwamba ni Bwana. Rika sandarabayeka kantarabasaka, yatosha kwenye mateso ya hiyo binti. Ribosa rikaka ribosaka rikakarabosa rapasando rikaka. Dunia inawaya, dunia inaaibisha, dunia inanyonya watu nguvu, dunia inashawishi vibaya. Baba, tusaidie kwenye hii dunia. Watu wanauana, watu wanapigana, watu wanarogana. Nani wa kutusaidia? Wengine wanabaka hata watoto wao, wengine wako hapa wanabakwa hata kwenye ndoto. Rima sanda rabasaka, nguvu ya Mungu yenye kuokoa. Roho Mtakatifu, tembea kwenye viwanja hivi. Yes, naona nguvu za Mungu ziko hapa, naona uwezo wa Mungu uko hapa kwa ajili ya kuinusuru dunia. Yatosha kukuita pagara, yatosha kuota ndoto hiyo, yatosha, yatosha. Wewe unayesema ndio kwa Yesu, nyosha mkono wako niombe pamoja nawe. Wewe unahitaji kuokoka, nyosha juu. Asante. Unayesema ndio, usiogope. Hiyo dunia sio, haitakuacha salama. Wewe kijana, sikiliza nikwambie, nyosha mkono wako. Hiyo dunia pamoja na hiyo tabia yako, wala mchungaji hawezi kukusaidia. Asante mnaonyosha, nyosha tu mkono wako. Nguvu za Mungu ziko hapa. Najisikia kuomba kwa mtu, najisikia kuomba kwako. Nguvu ya Mungu iko hapa. Nyosha mkono wako juu, usisite, nyosha, nyosha, uliyenyosha, nyosha, ongeza tena, nyosha. Na wewe ambaye una shida ya ndoa au familia au ni mgonjwa, na wewe nyosha mkono wako. Aidha ni mgonjwa au kuna shida mbalimbali, nyosha tu. Hiyo dunia haitakuacha salama. Nyosha. Asante mnaonyesha, asante mnaonyesha, nyosha juu, nyosha, nakusubiria wewe Baba. Asante, asante kwa ajili ya wewe kijana, asante kwa ajili ya wewe binti, asante kwa ajili ya wewe mama, asante kwa ajili ya watu hao walionyosha mikono. Wengine Bwana yamkini wanaona aibu eti kwa sababu ya maisha yao, wengine wanaona aibu kwa sababu ya wachungaji wao, wengine wanaona aibu kwa sababu ya waume zao, lakini yule amejizatiti na amenyosha mkono. Bwana, tazama huo mkono ulionyoshwa, tazama huo mkono ulionyoshwa, tazama huo mkono ulionyoshwa. Mtetee katika ujana wake, mtetee katika ubinti wake, mtetee kwenye ndoa yake, mtetee kwenye biashara yake. Ikiwa ni mgonjwa, magonjwa yamwachie. Ribo saka rika sandara bakore bosia, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Baba, gusa hata mtoto wake huyo, gusa hata binti yake. Wewe uliyenyosha mkono, sogea mbele niombe pamoja na wewe. Uliyenyosha mkono usiogope, sogea niombe pamoja na wewe. Asante mnaosogea, sogea niombe pamoja na wewe, sogea niombe pamoja na wewe, sogea niombe pamoja na wewe. Lakini kama upo mwingine haukunyosha mkono, aidha ni mgonjwa, sogea niombe pamoja na wewe. Na wewe pia ambaye ni mgonjwa, sogea niombe pamoja na wewe. Mwamini Yesu Kristo yuko hapa. Sikiliza nikwambie, mwamini Yesu Kristo yuko hapa. Nyosha mkono wako, nyosha tu mkono wako. Naambiwa kama kuna mtu hapa yupo umechumbiwa mara kadhaa na umeachika na hakuna aliyekuoa, na kama ni binti
Narudia tena. Kuna mtu yuko hapa, umechumbiwa mara kadhaa na hujaolewa, na kila anayekufuata anakuacha bila sababu. Kuna roho imekaa ndani yako, kuna roho imekaa ndani yako, haitakuacha salama. Hayo ni mapepo yanakusababishia utoke kwao ili yaendelee kukumiliki. Nyosha mkono wako kama upo. Uko hapa, nyosha mkono wako. Nyosha tu. Narudia tena, nyosha mkono wako. Narudia tena, nyosha mkono wako. Jesus. Jesus. Yes. Toba, mchungaji. Au yuko hapa? Kuna mtu ambaye amechumbiwa hapa ameacha. Narudia tena, hiyo ni sauti. Usiogope. Usiogope, hakuna kudhalilika. Mungu anasema na wewe. Mungu anasema na wewe. Usiogope. Usiogope. Karibu. Nyosha mkono wako uliyeko hapo. Funika macho yako.
Nyosha mkono wako wa kulia, wa kushoto weka kifuani. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa nafasi hii ambayo umenipa, ambayo umesema na moyo wangu.
Toa sauti. Katika jina la Yesu.
Na ee Bwana, moyo wangu nimeufungua kwako, nimesimama mbele zako sasa. Ninaomba toba, ninaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba, ninaomba toba. Unirehemu e Bwana, futa hatia yangu, futa dhambi yangu, futa mapungufu yangu, ondoa kila kilichoharibika ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Futa dhambi yangu. Futa mapungufu. Ondoa kila kilichoharibika ndani yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ee Mungu Baba, safisha moyo wangu, safisha ufahamu wangu, safisha akili zangu, safisha na nia yangu.
Ee Mungu Baba, safisha moyo wangu, safisha ufahamu wangu, safisha akili zangu, safisha na nia yangu.
Ninakuja kwako Bwana jioni ya leo, naomba unipokee, ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kitabu cha laana, niandike upya
Ninakuja kwako Baba jioni ya leo, naomba unipokee, ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kitabu cha laana, niandike upya kwenye kitabu cha uzima,
cha uzima, uzima wa milele, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
kwa jina la Yesu aliye hai.
Ee Bwana Yesu, nitenge na madhabahu za baba yangu, za baba yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, nitenge na madhabahu za mama yangu, za baba yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Bwana kwa kunisikia, asante Bwana kwa kunipokea.
Asante Bwana kwa kunisikia, asante Bwana kwa kunipokea.
Najiachilia mikononi mwako katika jina la Yesu.
Najiachilia mikononi mwako katika jina la Yesu.
Weka mikono yako kifuani yote miwili.
Yes, funika macho yako.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, niachilie nguvu yako, niachilie nguvu yako, niachilie nguvu yako.
Sana
Pepo yaondoke, majini yaondoke, uchawi uondoke, ushirikina uondoke, andaondoka nguvu yenye mapepo, yenye majini pepo,
achilia achilia nguvu zako, achilia nguvu zako, achilia nguvu zako.
piga kelele, piga kelele, hii sio mali yako. Pepo, pepo uliowekeza kwenye moto, huyu anaondoka, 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 piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele.
Alichofunguliwa achilia uweza kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Piga tena anguka. Piga tena anguka. Kwa damu ya Yesu. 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 Kwa damu ya Yesu.